Vyanzo vya matatizo kwenye ukoo au familia unayotoka. Sitashughulika na familia yako, na mimi na familia yangu iliyotokea na ukoo wangu nami nilikotokea, na mimi na madumandi ya kutosha. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hiyo pindua vyanzo vya matatizo kwenye familia, kwenye ukoo unaotoka. Amen. Ambayo ndiyo chanzo cha kifungo na mateso yako, ambayo ndiyo chanzo cha kifungo na mateso yako. Tunarudi pale pale kwenye andiko letu la msingi, kitabu kile cha Yohana, ambayo ndiyo chanzo cha kifungo na mateso unayopitia. Yohana sura ile ya pili kwenye kuombewa uko macho, kwenye neno unalala. Hii sielewi maana yake ni nini. Na mimi sitengenezi makamanda wategemezi wa kuombewa. Unapopaswa kuombeana tuombeana, lakini natengeneza maskari kujisimamia na kujitetea. Naongea na mtu eh? Amina. Nani atakaye kusaidia? Kesho nitakuwa mbali na wewe, nani atakaye kusaidia? Usipojifunza kusimama na wewe Mungu binafsi binafsi, wewe kama wewe, ni changamoto nzito. Sasa maarifa tunapata kwenye neno ya kutujenga, sio ya kutusaidia. Ndio sehemu ya msingi wewe kuweza kujenga na kupata maarifa. Wewe ndio unalala kama nyumbani hakuna kitanda, sio mahali pa kufanya hayo. Yohana sura ya pili, kwa msaidie jirani yako, ukiona anachotwa na adui, msaidie jirani yako. Yohana 2 mstari wa 15. Akafanya kikokoto cha kamba, akawatoa wote katika hekalu. Sipendi kelele tafadhali, naomba nje. Akafanya kikokoto cha kamba, akawatoa wote katika hekalu, na kondoo na ng'ombe, akamwaga fedha za wenye kuvunja fedha. Moja, mbili, tatu. Akazipindua. Aliyezipindua ni nani? Ni nani? Yesu kwa wapi? Yesu kwa wapi? Yesu kwa wapi? Yesu kwa wapi? Yesu yuko wapi? Naam. Yupo kanisani. Ndani? Ndani yetu na nani? Ndani yetu na nani? Eh? Toka nyumbani ulikuja na nani? Si peke yako. Unasemaje na yetu? Ndani yetu. Unajua ndani yake kuna nani? Unasema ndani yetu. Unajua ndani yake kuna nani?
Kwa hiyo Yesu yuko wapi? Yuko ndani yako. Yule yule alifanya kikokoto, akapindua meza, akazivunja fedha za wengine wa fedha, ndio huyo yuko ndani yako sasa hivi. Amen. Sumeokoka, sumempokea, sumemwamini. Kumbuka alidhihirishwa ili azivunje kazi za nani? Kama alidhihirishwa azivunje kazi za Ibilisi, yuko ndani yako, ndiye atakaye kutumia wewe kuzivunja kazi za Ibilisi. Kwa hiyo bila wewe hafanyi kitu, lazima akae ndani yako wewe aziharibu hizo kazi za Ibilisi. Wapi? Amen. Yuko ndani yako. Hilo lazima uelewe, yuko ndani yangu. Kwa jukumu lipi? Tutajifunza hapa, pindua pindua, haribu haribu. Sasa maarifa unayokuwa nayo juu ya yeye aliyoko ndani yako ndiyo atakayoyatumia kukusaidia. Biblia inaposema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa, ni hasara kubwa kutembea na Mungu afu kama huna maarifa ya Mungu. Kwa hiyo ukiwa na Mungu alafu huna maarifa yake, hana chochote anaweza kukusaidia. Utaangamia na Mungu naye, kwa sababu maarifa ya kwake ya kuyatumia ili yakusaidie hauna. Warumi 10 mstari wa 2, naomba unisomee mwenyewe tena kwa sauti kubwa sana. Kama Mungu unaye, hapo umekuja kufanya nini? Mwingine akasema mimi na Roho Mtakatifu na mimi na Mungu naweza nikasali mwenyewe nyumbani. Hadi leo yupo anasali nyumbani. Lakini hizo sala za nyumbani kwake zimeishia wapi mimi sijui. Lakini Biblia ikukosea ya kusema kwamba tusiache kukusanyika kama ilivyo desturi ya watu wengine. Kwa nini tunakusanyika kufanya nini? Ili tuweze kuonyana, si ndio? Ndio lengo la kusanyiko. Ni kwa Roho Mtakatifu yuko kukusaidia. Yule mtu wa Kushi anateremka na gari lake, huyo huyo huyo. Roho Mtakatifu akamwambia Filipo, hebu sogea hapo karibu. Jamaa anasoma kitabu cha Nabii Isaya, hapo haelewi. Akamuuliza, je, unayaelewa hayo? Yanakuelea hayo unayasoma? Akasema, sasa nitawezaje kuelewa asikupokuwako mtu wa kunielewesha? Amen. Kwa kuwa na mtu kukuelewesha ni muhimu. Private na Roho wako Mtakatifu kukufundisha muhimu. Amen. Kuwa na kiongozi kukudirect ni muhimu. Kuna vitu hata kufundisha Roho Mtakatifu atakwambia nenda kwa mtumishi wangu. Sio nielewa kabisa, nakwambia kweli. Sio kwamba yeye hataki kufundisha, ni kwa sababu anataka kuheshimu na kuweka ile mipaka aliyoiweka yeye mwenyewe, sio? Jamani, amen.
Amen.
Paulo kuna mahali anakiri, anasema nilikaa chini ya Gamalieli, sio? Nikajifunza kwa usahihi elimu ya dini. Lakini kuna mahali pengine anasema mambo haya ninayowaambia sikufundishwa na mtu, bali kwa ufunuo wa Yesu Kristo. Umepata kitu? Kufundishwa na Roho muhimu sana, lakini kufundishwa na mtu aliyewekwa kama kiongozi wako ni muhimu. Hatupuuzi kufundishwa na Roho Mtakatifu, ni muhimu. Hata mimi nafundishwa na Roho Mtakatifu. Lakini once program inapotokea makao makuu kwa baba yangu, naenda kujifunza. Na naona vitabu alivyoviandika, najifunza, ninavyo. Bwana asifiwe. Najifunza kupitia kwa kiongozi wangu aliyenitangulia kwa imani, aliyenitangulia kimaarifa, amina, aliyepitia mengi mimi sijapitia, najifunza kupitia kwake.
Lakini na mimi Roho Mtakatifu na faragha zangu za usiku na mimi na darasa langu. Nyie mnapokoroma na mimi na usiku nikimaliza vipindi vyangu vya usiku vya online naingia niko kwenye darasa langu mpaka saa 10 na ninafundishwa. Kwa mimi nikija hapa na kufundisha kwa muda mwingi sijatokea online, ujue mimi nimebana kwenye kona na mimi niko darasani. Nikiinuka nina jambo ambalo Bwana amenifundisha nikufundishe. Kwa sababu siwezi kufundisha ambacho sijafundishwa. Siwezi kusema ambacho sijasemeshwa. Akinyamaza mwenyewe mimi siwezi nikawa na kielele cha kuongea, na inabidi nyamaze. Na nikiinuka kusema ambacho nimeambiwa niseme, lazima ile hiyo itamtusua mtu tu. Utasikia baba umesema na mimi kabisa. Yaani kama ulikuwa umesema mimi, ili jambo linanihusu mimi kama no. Na mimi nikamwambia okay, mimi sisemi kama ninavyotaka. Nikiona mbingu zimenyamaza hata kwenye kipindi sifurahishwi, nimeonekana tu online ni watu usoe, no? Kwa nini upoteze bado zetu za bure? Nikionekana kuna kitu Mungu ana sababu na mtu. Mbingu haifanyi kazi ya salati. Kwa Yesu yuko ndani yako kukufundisha, kukupa maarifa. Maarifa yale sasa anataka ayatumie unapoingia kwenye uwanja wa vita. Utasikia fanya hivi. Atakuongoza kwa ndani. Sasa usipokuwa na maarifa ya kujua namna ya kutembea naye, ya kumsikia, utakong'otwa na Yesu naye. Naongea na mtu. Amanusura wazame kwenye boti, na Yesu alikuwa mle ndani. Sasa alikuwa ndani ya boti. Kunaweza kuzama kwenye tatizo fulani na Yesu naye. Usipojua namna ya kumuita, na akwambia uniite nitakuitikia. Usipojua namna ya kumuita, tatizo lile litakuzamisha na Yesu yupo. Sasa huna maarifa namna ya kumuita. Hujui namna ya kumsikia anaposema. Katikati ya makelele na uwezo wa kudetect na kumsikia kabisa. Wewe unasema Mungu hasemi na kushangaa, hasemi hao. Bwana asifiwe. Na daftari langu mwenyewe private la mafundisho yangu, ila kufundisha wewe na la kwangu mwenyewe. Kikaunta kabisa kiko hivi. Kifundisho kwa peji 5 toka nimeandika. Ila mwenzangu. Haya, Warumi 10 anasemaje? 10 mstari wa 2. Ongeza sauti yako basi. Kwa maana na washuhudia, ongeza sauti basi. Usinongoneze, ongeza sauti. Rudia tena. Wanajuhudi kwa ajili ya Mungu. Aha. Kama vile Biblia inavyosema, mtakeni Bwana na nguvu zake. Mtake Bwana, yatake na maarifa yake. Paulo akawaombea Wakolosai. Amen. Wakolosai ile sura ya kwanza. Wakolosai 1. Anaombea Wakolosai. Wakolosai 1 mstari wa 9. Anasemaje pale? 1 3. Kwa sababu hiyo sisi nasi tangu siku ile tuliposikia hatuachi kufanya maombi na dua kwa ajili yenu, ili mjazwe maarifa ya mapenzi yake katika hekima yote na ufahamu wa wapi? Kwa sababu Mungu ni roho. Maarifa ya kiroho. Ndio maana hata kwenye upande wa pili hao wachawi, waganga hao wanasoma, si ni kweli?
Mfano mzuri kwa mtumishi wa Mungu Katekela, anasema alikuwa digrii ngapi? Ya nini? Ya uchawi. Digrii mbili ya uchawi. Maanake aliingia darasani, kuna madarasa kwenye ulimwengu wa roho. Yako madarasa, viko vyuo kabisa huko chini vipo. Watu wanakwenda kujifunza huko. Duniani umeona ni mtu, kwenye ulimwengu wa roho ana maarifa ya kichawi, kajifunza. Anajua namna ya kuloga mtu asizae, anajua namna ya kuloga, anajua, ana maarifa. Wewe una maarifa gani? Ndio maana Paulo kwenye Wakorinto wa pili sura ya 2 mstari wa 11, tusome pale ati uwe na kitu cha ziada, si tu bidii juu ya Mungu, uwe na kitu cha ziada kwa huyo Mungu. Ndio maana unaota ndoto huko shuleni, shule ya msingi, si ndio? Afa shida zinajirudia, si ndoto zinajirudia, afa hajui maana yake. Wewe unamwambia Mungu nitumie katika viwango vikubwa. Kukutumia kwenye viwango vikubwa inategemea na maarifa makubwa ulionayo ya Mungu. Maarifa madogo ya Mungu ulionayo utatumia kwenye level hiyo hiyo ndogo. Ndio maana tunajibidiisha kuongeza maarifa ya Mungu ili azidi kututumia kulingana na maarifa tulionayo. Tofauti ya Paulo na wakina Petro sio Yesu aliyokuwa naye, si ni kweli? Tofauti yake ni nini? Tofauti yake ni nini? Petro alikuwa ni mvua samaki. Paulo alikuwa ni Farisayo. Farisayo kwa zama hizi ni watu wa namna gani tunaweza kusema? So hata alipokuwa ameshtakiwa akajua upande mmoja na Mafarisayo, wengine ni Masadukayo. Akasema mimi ni Farisayo wa Mafarisayo. Na Farisayo kipindi hicho bwana, watu wanaoheshimika wameisoma dini. Kwa lugha sasa tunasema ni maprofesa waliosomea theology, si ndio? Ngekuwa kwenye Uislamu ungesema ni kwenye level sijui imam ndio level za juu, sijui sana, sijui ni imam sijui nani, ambao wamesoma dini vya kutosha. Asifiwe. Sasa Paulo huyu ameisomea dini, dini ikamvuruga. Dini bila Roho Mtakatifu ni chani. Anakuja kukutana na Yesu ambaye Paulo hakutembea na Yesu. Baada ya Yesu kufa mwaka 34 pale, 33 ile, Paulo amekuja kukutana na Yesu mwaka 37 baada ya Kristo. Mwaka 37 ndio Yesu anamtokea anaenda Dameski. Wakamalizana na Yesu, alisema alishuka kule Dameski miaka 3 akifundishwa, sio? Amen. Lakini angalia, tayari kuna maarifa nayo yametangulia. Maana Mungu anapokuja kukufundisha hapo hapati shida, kwa sababu tayari kuna maarifa mengine unayo. Huyu mtu vitabu nusu ya agano, robo tatu ya agano jipya ni vitabu vya Paulo. Petro alitembea na Yesu, aliyemuona Yesu, aliyefanyika nguzo. Akasema juu ya mwamba atalijenga kanisa. Yesu akasema wewe ndio unayekutegemea, utasimamia wenzako hawa. Aliandika vitabu vingapi Petro? Waraka wa kwanza na waraka wa nini? Basi Yohana ambaye alikuwa ni miongoni mwa zile nguzo, yeye kajitahidi sana katika vitabu vitano, nazo fupi fupi. Moja ni Ufunuo wa Yohana, kitabu cha Yohana Mtakatifu, waraka wa kwanza, waraka wa pili na waraka wa tatu, na zingine sura ndogo ndogo tu. Vingapi hivyo? Vitano. Huyo ndiye aliyemfuatia. Yakobo ndo kabisa kitabu hiki. Wale watatu ambao ni nguzo. Shida ni nini? Elimu. Walichukuliwa kwenye samaki. Paulo amechukuliwa ni msomi anaheshimika. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Askofu Gwajima sinamjua. Elimu yake mnaijua ya dunia. Eh?
Nani? Si useme usikie basi. Dokta. Mambo ya kemia kemia, si ndio? Upo. Kaokoka. Huko duniani imo. Alafu na huko kaja kwa Yesu. Na ukasoma na PhD, ni dokta kuna kopia, si ndio? Theolojia, ana doctorate. Sasa mtu huyu utamfananisha na wewe uliyemaliza darasa la 7. Umeitwa na wito wako kweli ni mchungaji, hatuna shida na wewe. Tuingiza wote kwenye shamba la Bwana. Mtafanana? Mtafanana? Yesu ni yule aliyewaita kwenye wito mmoja, tofauti yenu maarifa. Ndio maana kwenye masuala ya Wizara ya Mambo ya Ndani kwenye usajili wa taasisi za kidini, wewe mchungaji unataka kuanzisha huduma yako, lazima uwe na degree. Yaani kwa kuanzia uwe na degree ya theology. Sasa kama unatamani kuongoza watu, unaongozaje watu bumbumbu? Ni kweli una wito, unasema okoka, wao wenyewe hawajui masuala ya wito wako. Wenyewe wanaamini kwenye nini? Kwenye vyeti, sio? Wanaamini kwenye gamba. Wito wako ni wewe na Mungu wako, mlipokutana mnajuana wenyewe. Sisi masuala ya serikali hatujui wito, tunataka utuonyeshe umesoma chuo gani. Kwa sababu unaongoza watu. Sababu kule chuo utafundishwa masuala ya leadership management, si ndio? Financial management unafundishwa. Saikolojia ya watu unafundishwa. Sasa wewe hujui tabia hata za waumini wako unaongoza. Siku ni kuna sanguinisi, kuna nani, hujui tabia zao. Kuna wengine pepeta pepeta mdomo sana, lazima ujue kwamba yuko kwenye group gani. Ujue namna ya kuendana naye. Kinyume cha hapo utafukuza. Kuna mwingine ni mpole, hajui kuongea, ni mpole. Lazima ujue tabia ya kati ya mtu. Sasa kama una maarifa hujasoma, itakupa shida sana. Ni kweli umeitwa, hatuna shida na wewe, ila maarifa huna. Wanajuhudi sana katika Mungu, ila si katika maarifa. Tofauti yetu sisi ni maarifa, elimu. Elimu, elimu ulionayo juu ya Mungu mwenyewe, elimu ulionayo juu ya mambo ya ulimwengu. Bwana asifiwe sana. Mambo ya dunia umeishia wapi? Umeitwa kwenda darasa la 7, jiendeleze basi, kasome. Utakutana na dodo la mzungu huko, you know, also pastor. Jamani, au nitende mkalimani. Mkalimani wapi? Acha ujinga. Teacher bibi. Yetu hapa. Ona ngani yetu mjaa Roho Mtakatifu mafuriko anaenda kwa ndimi sawa. Elimu ipo. Jamani, naona mnanielewa? Alomwamsha wenyewe ananikera. Bwana asifiwe. Jamani, Bwana asifiwe. Mnanielewa lakini? Tafuta nini? Mungu naye, Yesu naye, maarifa. Yo Yesu ndiye naye. Tafuta maarifa. Unanielewa lakini? Bwana asifiwe. Yesu akasema hivi, mtu mwenye elimu ya ufalme. Elimu ya nini? Wewe una elimu ya ufalme? Ndio maana Mungu hatumiagi wajinga. Unanielewa? Hatumii wajinga. Kabisa, nikwambie ukweli, hatumii wajinga. Wakina Danieli, mfalme anasemaje? Nichagulie watu wenye, anasema wenye elimu, si ndio? Wajuzi wa maarifa. Kwa sababu sitaki waje kwenye ikulu yangu huku watu bumbumbu. Kama hata watu wa dunia wanatafuta vitu ambavyo expert kwenye vyombo vyenye elimu, kichwa kiko full loaded. Hutaki Mungu akuchague kingine. Kasome. Kaongeze elimu. Sasa hizo mtusaidia, kuna MEMKWA, si kuna nini, ziko.
Na ndevu zako hizi utasoma darasa la kwanza umeshuka mabuta. Usome. Unakutana mtu mzima hajui kusoma, lakini anasema ni mtumishi wa Mungu. Sawa, kwenye level hiyo hiyo utatumika kwa viwango hivyo. Kuna level nyingine Mungu atakutumia. Shida ni maarifa. Yesu naye hatuna shida, una wito hatuna shida, ila elimu, elimu ya ufalme unayo, elimu ya Mungu unayo, elimu dunia unayo. Ya mwelewe, mimi nimesomea HKL. Amen. Na kwenye language kule, ndio maana nimeandika katika vitabu kule kwenye language 1, language 2 ni masuala ya nini? Language 2 ni masuala nini ya poems, sio literature, ndio? Yako huko. Nimeingia huko, yaani unaposoma Biblia ndio unaelewa namna ya uandishi, kwa nini hapa nilipoandika hivi, kwa nini tumefundishwa. Kama nilikuwa sijasoma ni ngumu hata kusoma Biblia kuichambua ni ngumu. Kwa unapoelewa alama zilizo kwenye Biblia zina maana yake, sio ni makosa. Sasa kwa sababu nimeshajifunza, nimeshasoma, naelewa. Nyamaza. Jamani, amen. Wafalme wa Pili sura ya 2. Wafalme wa Pili sura ya 2 mstari wa 19. Pale pale kwa Elisha. Kuna maandiko yapiga kelele usiku na mchana, ukikurupuka endelee kuongea kwenye kichwa chako. Wafalme wa Pili sura ya 2 mstari wa 19. Wafalme wa Pili sura ya 2 na mstari wa 10 na ngapi? 19. Anasemaje? Watu wa mjini wakamwambia Elisha, angalia, twakusihi, mahali pa mji huu ni pazuri kama bwana wangu aonavyo, lakini maji yake hayafai na nchi huzaa mapooza. Akasema, nileteni chombo kipya, mtieni chumvi ndani yake. Wakamletea. Akatoka, akaenda mpaka wapi? Chemichemi ya maji, akatupa ile chumvi umo ndani, akasema, Bwana asema hivi, nimeyaponya maji haya, hakutatoka huko tena kufa wala kuzaa mapooza. Chemichemi. Elisha ni wewe. Amen. Uliyembeba Yesu. Si tunakubaliana hapo? Umembeba nani? Yesu. Na umembeba Yesu, sasa uwe na maarifa ya Yesu uliyembeba. Narudia tena. Umembeba Yesu, uwe na maarifa ya Yesu uliyembeba. Amekupa silaha zake, uwe na maarifa ya kutumia hizo silaha zake. Kakupa damu yake, kakupa jina lake, amekupatia nguvu ya Roho Mtakatifu, si ndio jamani? Amekupatia na neno lake, uwe na maarifa ya namna ya kuitumia. Amina. Ili anapokuambia hapa achilia damu yangu, uwe na maarifa ya kufanyaje? Akikwambia nyunyiza, sio useme na mwaga. Amekwambia nyunyiza. Na damu na Yesu mjumbe wa agano lililo bora, na damu ya kunyunyizwa, haikuandikwa kimakosa. Kunyunyiza ni kunyunyiza, mwaga ni kumwaga. Na damu kunyunyizwa inenayo mema kuliko ya nani? Ya Habili. Okay, umepewa damu, unayo maarifa ya kutumia damu. Sasa unawezekana huko kwenye field anakuambia hapa nyunyiza damu yangu. Unafikiri labda ni sauti tu umeisikia. Sasa kwa sababu huna maarifa namna kuitumia damu kwenye eneo la kunyunyiza damu hiyo hiyo, amesema hii ndio damu yangu ya agano imwagikayo kwa ajili yenu kwa ondoleo la.
Kwa damu hiyo hiyo pale amesema inanyunyizwa, hapa amesema damu inamwagika kwa kuondoa. Kwa kuna mahali pia mwaga damu yangu, si ndio? Kuna mahali kwambia nyunyiza. Maarifa sasa. Yesu naye maarifa yake unayo. Kwa mtapishana anapokuambia nyunyiza, wewe uelewi hiyo lugha. Utauangusha ufalme. Si kwa sababu ufalme wa giza ndio una nguvu kuliko ufalme wa Mungu. Kwa sababu sisi kwa ufalme wa Mungu hatuna maarifa ya namna ya kutembea na ufalme wa nani? Hilo nakusisitiza mwanangu, tafuta maarifa ya Mungu. Unataka utembee na Mungu akutumie kwenye viwango vikubwa, tafuta maarifa yake. Maarifa, narudia maarifa. Usiwe na juhudi tu kwa Mungu, uwe na juhudi kwenye maarifa ya Mungu. Paulo anawaombea Wakolosai wajazwe maarifa ya mapenzi ya nani? Wajazwe maarifa. Maarifa yanakupa kujua nini cha kufanya, si ndio? Nini cha kutenda. Tunapoenda darasani kusoma, unampeleka kijana wako kusoma. Kuna watu wamesoma mpaka vyuo vikuu, digrii ya kwanza, ya pili. Elimu ile wameshindwa kuigeuza kuwa maarifa yawasaidie, lakini na digrii. Amen. Kuwa na elimu ambayo haijageuka kuwa maarifa ni sawa sana na mbumbumbu ambaye hajasoma. Ni ujinga kulaumu wao serikali hakuna ajira, ujinga. Kwa nini kusomesha ili kwa ajili? Eh? Na mimi sikusoma ili niajiriwe. Hakuna kitu bwana kikasirikia kama kuajiriwa. Kabisa total. Tangu nasoma nilikataa mimi masuala ya kuajiriwa. Kabisa kwenye akili yangu nilikataa. Kwa sikuwa nasoma eti nije niajiriwe niweze kupigizana na mabahasha mtaani. Hiyo akili sikuwa nayo. Kabisa sikuwa nayo. Yale maarifa unayoyapata kule unakosoma yageuze, ile elimu unayoipata igeuze kwa nini? Maarifa. Kwa sababu uliingia mbumbumu hujui chochote, si ndio? Kwa kadri unazidi kusoma akili inafunguka, unaelewa hili ndio maarifa sasa yale. Yale yatumie. Umempeleka mtoto wako kwenye VETA akasome masuala ya ufundi labda wa nini? Wa cherehani, si ndio? Pale anakwenda kutafuta nini? Elimu. Amen. Sasa mpaka anakuja kumaliza na graduate, alafu unamshangaa amekaa tu nyumbani hivi. Maana yake ana elimu hajapata nini? Maarifa ya kumsaidia. Wewe uliyesomea cherehani, maarifa ya kusaidia tukuone sasa yale uliyojifunza kule, tuanze kuona unapigisha kidogo pale, cha cha cha, unashona mitindo hii, unashona hii. Ya, umesoma, umepata elimu, elimu ile unaigeuza kwa kwenye unaingia field. Maarifa yanakusaidia, unaingia mtaani kuyafanyia kazi. Kwa elimu uliyoipata usipoigeuza ukiconvert kwenye maarifa kuingiza kazini, hayakusaidii. Kuna mtu anisikia? Kuna mtu anisikia? Ni hasara mtoto wako umeingia gharama miaka 3 kumsomesha sijui VETA kwenye kozi fulani, afu baada ya yale masomo unashangaa amekaa tu nyumbani bado anasubiria ugali wa dini na kutia makofi. Yale maarifa uliyoyapata nenda kafanyaje? Katumie. Ujuzi unao, ufundi unao, afu bado uko nyumbani unasubiria nini? Nimekwambia mpaka mwezi wa 6. Mwezi wa ngapi? Sijasahau. Na hii hata nifunga ni sawa, sita sawa. Kila mtu aniambia anafanya nini. Sawa eh? Bwana asifiwe. Wacha tumalize Jumapili ya wiki ijayo, ili leo kuja tutaanza michakato. Tunataka tujenge hapa kama tulivyokubaliana, si ndio? Tuanze kuchangishana hapa tofali tofali. Tena tofali ngapi? Naanza hapa. Zikichangishwa tunaomba katibu na zikusanya zinazoleta tofali hapa. Amina. Tutaanza, tutajenga wenyewe hapo. Ila unajenga ila unaitolea wapi? Umekaa nyumbani, uwe na kitu cha kufanya. Amen. Sehemu ya kipato chako Mjengee Mungu, panda mbegu yako kwenye shamba la Bwana. Tutajenga wenyewe hapa. Amina. Maadamu umetupa kibali cha kuweka na nini, tuweke na milango yetu hapa, tutajenga. Na mlaza pale anahangaika, joto kali, tuondoe bati hizi tafadhali. Amina. Joto lina bati hizi zinaonyesha ushirikiano mzuri. Tujenge. Sawa jamani? Ila amina, kuna nini unafanya? Unafanya nini? Tukisema jamani, tunaanza jamani, tofali, shukisheni tofali, unabaki umetoa macho. Ndio kujificha kwenye migongo ya watu wengine, si hata niona. Na hapa nakuona, na mko wengi sana hapa nitakuona. Tunahitaji nini jamani? Maarifa. Ndiyo yakusaidie Mungu akutumie. Amina. Bila maarifa Mungu atakutumia. Hilo nikupe wazi. Ndio maana kabla sijaitwa kuwa mchungaji, Mungu aliniandaa kwanza kwa maana japokuwa uchungaji nilikuwa ninaukataa. Nimekumbuka pia 2009 nilikuwa na mzigo huku ndani ya Global Summit Leadership. Alishaga kupita miti nyingi 2010 marehemu. Mimi ndio walikuwa waasisi wa kwanza. Global Summit ilikuwa ni network ya dunia. Tulikuwa na mkutano ulikuwa unafanyika kwa Zoom. Wako Marekani kwa tunafanya sisi pamoja. Mimi nilikuwa wa kwanza hiyo. Registration hadi message ilikuwa tumesema namba yangu ilivyo na simu nikashindwa kurejeshea, ndio naona email ilikuwa tuna kwenye email. Tulikuwa wa kwanza kujifunza masuala ya uongozi na hulka. Lakini ndani yangu sikujua nitakuja kuwa mchungaji. Lakini kwa Mungu anaendelea kuwa mchungaji. Hicho ni kinyozi tu, saluni kinishika kama wewe tu mwenzangu. Lakini Mungu alianza kuniandaa toka wapi? Mbali. Nilikuwa napenda sana kusoma vitabu. Nilikuwa na vitabu vingi vya uongozi. Nasoma. Sikujua naandaliwa. Jamani, Bwana asifiwe. Siku moja kuna alikuwa ni mchungaji yule. Alikuwa ni mteja wangu pale saloni. Mmoja tumekutana naye Mwenge kule. Akasema wewe Mungu amekuita kuwa mchungaji. Akamwambia wewe na mimi mwalimu, kwa mimi masuala ya mchungaji sasa 2016. 16. Kila kwenye semina za uongozi za watumishi na mimi nimo. Lakini sio mchungaji. Sijajua naandaliwa kwa napigwa maarifa. Sasa kuja kuitwa sasa ndio yale nilikuwa hapa tunaanza kuyatumia sasa. Kwa hawezi kukutumia ikiwa mbumbumbu, lazima atakuandaa kwanza, atakuingiza darasani. Ile darasani na kupeleka darasani, nenda kasoma na kimbia. Alafu kesho unataka utumishi. Zote. Jamani, Bwana asifiwe. Kuna watu wamepeleka chuo wamekimbia, wamesha njiani. Kuna watu sijataja tu jina. Kuna watu nikani wewe Elias. Jamani, Bwana asifiwe. Okay, naomba tuangalie kitabu cha Yoshua sura ya pili. Kama nimeongea vya kutosha sana kwenye ile eneo. Asiyesikia na asisikie. Mwana msamaha bwana, watu bwana wana shingo ngumu hapo bwana. Nakuomba tu bwana tuondoke pamoja maana shingo ngumu hayaelewi haya. Leo una shingo ngumu bwana. Yoshua sura ya pili. Kumbuka tunaangalia vyanzo vya matatizo kwenye familia na koo zetu, amen. Mwenye kushughulikia hivyo vyanzo ni wewe, amen. Kwa sababu Yesu yuko wapi? Ndani yako. Hilo naomba ukae nalo ulielewe. Hawezi akakufungua wewe na kufungua ukoo wako bila kukutumia nani? Sasa lazima akutumie ukiwa na maarifa, unauelewa, unajua. Kwa hiyo watakaa kwenye kifungo kwa sababu ya wewe kutokuwa na nini? Na maarifa. Hebu tumsome huyu Rahabu. Yoshua sura ya pili. Yoshua sura ya pili mstari wa kwanza tutakwenda nao mpaka 10 na ngapi pale? Mbele mbele pale kidogo.
Tuende zetu nyumbani. Amen. Haina mstari mingi, na mstari kama 20 ngapi? 24. Ila tutasoma yote. Biblia inasema Yoshua mwana wa Nuni akawatuma watu wangapi? Wawili kutoka Shitimu kwa siri ili kupeleleza. Akawaambia, enendeni mkaitazame nchi hii na Yeriko. Wakaenda wakafika nyumbani kwa kahaba. Nani jamani? Nani? Wanatafuta nini watumishi wa Mungu wa kahaba? Kulikuwa mna lodge za kufikia kweli? Mpaka kwa kahaba wanatafuta nini kwa kahaba? Watu wanaangalia chini, wanatafuta nini kwa kahaba? Kuna mchungaji yule anatafuta nini kwa kahaba? Haya, tuendelee. Wakalala, mwambie mzee wakalala huko. Na kulala walilala bwana. Kwa kahaba walilala. Walilala na kulala. Sasa walilala nje sebuleni, mimi sijui. Ila walilala. Mfalme wa Yeriko akaambiwa kusema, tazama watu wangapi? Wawili wa wana wa Israeli wameingia humu leo usiku ili kuipeleleza nchi. Mfalme wa Yeriko akatuma watu kwa Rahabu akasema, watoe wale waliokuja huko, walioingia ndani ya nyumba yako, maana wamekuja ili kuipeleleza nchi. Yule mwanamke akawatoa wale watu wawili, akawaficha, akasema, naam, wale watu walikuja kwangu, lakini sikujua walikotoka. Ikawa kama wakati wa kufungwa lango la mji, kulipokuwa giza, watu wale wakatoka, wala sijui walikokwenda. Wafuatieni upesi, maana mtawapata. Lakini yeye alikuwa amewapandisha wapi? Darini. Akawaficha kwa mabua ya kitani aliyokuwa ameyatandika juu ya dari. Basi hao watu wakawafuata kwa njia iendayo Yordani mpaka vivukoni. Na mara wale watu waliowafuatia walipokwisha kutoka, wakalifunga lango. Tena kabla hawajalala, akawaendea juu wapi? Darini. Akawaambia wale wanaume, imani inakupa kuona, imani inakupa kujua. Amen. Amina. Ni kahaba ana imani. Yesu akasema makahaba na watoza ushuru watawatangulia. Yesu alisema huyu ni nini? Ni Yesu. Kahaba anawaambia wapelelezi, watumishi wa Mungu, mimi ninajua ya kwamba Bwana amewapa nchi hii. Kwa sisi hapa tunaishi tu gereza, ni wageni hapa. Nchi ni ya kwenu, alijua. Amen. Amewapa nchi hii, na ya kuwa hofu imetuangukia mbele yetu, na ya kuwa wenyeji wote wa nchi wameyeyuka mbele yenu. Maana tumesikia jinsi Bwana alivyokausha maji ya bahari ya Shamu mbele yenu hapo mlipotoka Misri. Tena mambo hayo mliowatendea wafalme wawili wa Amori waliokuwa huko ng'ambo ya Yordani, yaani Sihon na Ogu, mlioangamiza kabisa. Na mara tuliposikia hayo, mioyo yetu iliyeyuka, wala hukusalia ujasiri wowote katika mtu awaye yote kwa sababu yenu. Kwa kuwa Bwana Mungu wenu yeye ndiye Mungu katika mbingu juu na katika nchi chini. Kahaba anaongea maneno hayo. Jamani, shughulikia vyanzo vya matatizo yanayotesa na kuwasumbua kwenye ukoo wenu au familia. Huyu ni kahaba. Amen. Mungu haijalishi ulivyo, atakutumia hivyo hivyo. Kikubwa usikie tu habari zake, na hapo unasikiliza habari zake. Mungu alitumia Rahabu na ukahaba wake alitumia. Amen. Aliokoa familia yake, aliokoa kizazi chake. Bwana asifiwe. Na kwenye mashujaa wa imani Rahabu namkuta. Kwenye kitabu cha ukoo wa Yesu, Mathayo sura ya kwanza, Rahabu namkuta. Jamani, Bwana asifiwe.
Simama kwenye zamu yako, my friend. Ana imani huyu. Kwa hiyo wale watu, nisikilize, imani inavuta imani. Naongea na mtu, nisikilize, wote walioponywa na Yesu asilimia 95 ni wale ambao tayari walikuwa na imani na Yesu, si ni kweli? Ni wachache yule aliyekaa miaka 38 alikuwa hajasikia habari zake, ni rehema za Yesu. Lakini angalia Bartimayo kipofu, anasema aliposikia habari za nani? Za Yesu. Yesu inabidi tu apitie njia ya Yeriko, akutane na aliyesikia habari za nani? Yule mtoza ushuru alikuwa nani? Zakayo. Biblia inasema alikuwa akitafuta siku nyingi kumwona nani? Kwa akupita Yeriko, bahati mbaya akutana na nani? Na Zakayo. Imani inavuta imani. Ukiwa na imani unamvuta Mungu aliye chanzo cha imani, atakutana na wewe. Wewe amini tu, ipo siku utaendesha, ipo siku nitajenga. Amini tu hivyo, amini tu hivyo. Iko siku Mungu wa imani awezaye mambo yote atakutana na wewe, na hicho ulichokiamini kwake atakitekeleza kwa jina la Yesu. Ondoa mashaka. Nisikilize, Herode kasikia habari za Yesu akasema, bwana, kuna mtu anafanya mambo makubwa. Wengine wakasema ni Elia, wengine wakasema Yohana Mbatizaji. Akasema, mbona Yohana mimi nilimkata nini kichwa? Huyu anayesikia habari zake ni nani? Akataka kumwona. Unaelewa? Herode. Yesu alikuwa Yerusalemu, na jimbo la Yerusalemu, mfalme wa Yerusalemu alikuwa ni nani? Pilato. Si mnaelewa? Wakamshtaki kwa Pilato, lakini alikuwa anatafuta kumuona Yesu, sio Pilato. Ni nani? Herode. Na Yesu makazi yake alikuwa wapi? Galilaya. Na mfalme wa jimbo la Galilaya alikuwa nani? Herode. Walipompelekea mashtaka Pilato, akasema kwani ni mwenyeji? Hapana, huyu ni mwenyeji wa Galilaya. Bwana apewe sifa. Akasema kama ni wa Galilaya, si yuko mfalme nani? Herode. Unaelewa? Kwa sababu ile shughuli ingemalizikia na Pilato, Herode ile shauku yake ya kutaka kumuona Yesu isingefanyaje? Unaona Mungu alichokifanya mpaka akakutana na hitaji la Herode la kutaka kumuona Yesu na miujiza anaifanya nani? Asema kama ni Mgalilaya, mpelekeni mfalme nani? Herode, si bado yuko hapa Yerusalemu? Ikabidi wampeleke Yesu kwa nani? Alipofika Herode, alipomuona, soma kitabu cha Luka, Biblia inasema akafurahi sana, akataka kuona baadhi ya miujiza kutoka kwa Yesu. Yesu hakufanya chochote, na Herode mwenyewe akamfanya duni. Yaani chona kitafuta siku nyingi nikione kwako hujanifanyia, akamdharau tena, akamrudisha tena kwa nani? Kwa Pilato. Lakini shauku yake ya kumwona imefanyaje? Mungu amefanyaje? Ameitimiza. Imani ulionayo kwa Mungu na kuhakikishia, iko siku Mungu atakutana na wewe. Imani inavuta imani. Anafanya ukahaba, lakini ndani yake ana imani juu ya habari ya Mungu wa Wayahudi. Amesikia habari zake, anasema Mungu ni Mungu mkuu. Fikiri kahaba linajua ukuu wa Mungu, kasikia matendo ya Mungu. Mungu akasema okay, hamtafikia lodge, hamtafikia kwa mpendwa yoyote, nendeni kwa kahaba, nendeni kwa kahaba. Mimi sioni ukahaba wake, naona imani yake ninayo wapi? Kwangu. Wengine wanasema jamani, wamefikia kwa kahaba au watumishi wa Mungu au sio nani? Nasema no, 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 no. Tulipata maelekezo tuende kwa nani? Kwa kahaba. Kumbe Mungu alikuwa anaitafuta imani ya Rahabu amtoe kwenye nini? Kwenye ukahaba. Jamani, Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Imani yako juu ya Mungu, ulichokisikia kwa Mungu, Mungu atakutana na wewe tu. Narudia tena, kubwa, sikia habari za Yesu, weka imani kwa Yesu. Haijalishi unachokipitia, haijalishi uko kwenye changamoto gani, lakini imani yako ya habari ulisikia kwa Yesu ing'ang'anie hiyo. Kuna mtu siku atatumwa kwako kutekeleza na kuthibitisha kile ulichokisikia, ulichokiamini kwa Yesu. Nakwambia ukweli, mimi sinajiita trillionaire, lakini mnanionaje?
Trilioni huyu kuna siku nakuta baba yake anatembea pamoja trilioni, lakini haikanushiki kuamini kwamba ni trilioni. One day, one day, for one person my life will change totally. Ipo siku tu utaona ukilikiri mara kwa mara katika ufahamu lakini mara kwa mara, iko siku, iko siku imani hii nilionayo Mungu atanikutanisha na mtu mtumishi wa Mungu. Yaani nimesukuma huku ndani, nina ghorofa langu kwa kweli, nimejenga muda mrefu, yaani nimeguswa tu, guswa tu, guswa tu. Imekuwa ijao, si imekuwa, lakini kilichoanza ni imani kwa Mungu. Hawezi Mungu kufanya kitu kwa mtu kama haijaanza imani kwa mtu. Alipoiona imani yao, alimwambia mgonjwa, simama, nenda. Anaona nini ndani yako? Rahabu, wale wajumbe wapelelezi hawakwenda kutafuta ukahaba wake, walikuwa wanatafuta imani aliyonayo juu ya Mungu wa Ibrania. Amen. Wengine wote hawana habari ya Mungu wao. Inawezekana leo wamesikia sasa na mioyo yote imeyeyuka, maana wote walisikia, lakini imani hawakuwa nayo. Rahabu alisikia, lakini kule kusikia kukamwekea imani ndani yake juu ya Mungu wa Wayahudi. Hao wengine wamesikia, lakini imani hawakuwa nayo. Kusikia habari za Yesu na kujenga imani juu ya Yesu vitu viwili tofauti. Wanaosikia habari zake ni wengi, lakini wanaomwamini Yesu ni wachache, na wanaoamini ndio wanaopokea. Hapa ni wengi mnasikia habari zake, ila kuamini ambacho mnakisikia ndio. Hapa ni ibada moja, kuna mwingine anatoka na mwenye hapa hapa, lakini hapa hapa kuna mtu anatoka mtupu mkavu kabisa hapa hapa. Tofauti sio kusikia, tofauti ni kuamini kile ambacho unakisikia baada ya kufanyaje, ya kuhubiriwa. Tunaenda la Wahabu tukalala. Anasema mstari wa 10, 11, 12, si ndio? Basi sasa nawasihi niapieni kwa Bwana, kwa kuwa nimewatendea hisani, ya kwamba ninyi nanyi mtaitendea hisani nyumba nani? Ya baba yangu. Tena nipeni alama ya uaminifu ya kwamba mtawaponya hai nani? Baba yangu, na mama yangu, na ndugu zangu wanaume na wanawake na vitu vyote walivyo navyo, na kutuokoa roho zetu na kufa. Wale wanaume wakamwambia, uhai wetu badala ya uhai wenu, ikiwa hamuitangazi habari ya shughuli yetu hii, kisha itakuwa wakati Bwana atakapotupa nchi hii, tutakutendea kwa hisani ya uaminifu. Ndipo akawashusha kwa kamba dirishani, maana nyumba ile ilikuwa katika ukuta wa mji, naye alikaa ukutani. Akawaambia, enendeni zenu mlimani, wale wanaofuatia wasije wakawapata, mkajificha huko siku tatu, hata wao wanaowafuatia watakaporudi. Kisha enendeni zenu. Wale wanaume wakamwambia, sisi tunataka tusiwe na hatia kwa ajili ya kiapo hiki ulichotuapisha. Angalia, tutakapoingia katika nchi hii, funga kamba hii nyekundu katika dirisha hili uliotuteremshia, nawe uwakusanye kwako nyumbani mwako baba yako na mama yako na ndugu zako na wote wa nyumbani ya baba yako. Itakuwa mtu awaye yote atakayetoka katika mlango wa nyumba yako kwenda njiani, damu yake itakuwa juu ya kichwa chake mwenyewe, na sisi tutakuwa hatuna hatia. Na mtu atakayekuwa ndani ya nyumba yako, damu yake itakuwa juu ya vichwa vyetu, mkono wa mtu ukimpata. Lakini wewe ukitangaza habari yetu hii, ndipo tutakuwa hatuna hatia katika kiapo hiki ulichotuapisha. Naye akasema, na iwe hivyo kama yalivyo maneno yenu. Akawatoa nao wakaenda zao, naye akaifunga ile kamba nyekundu. Wapi? Kamba nyekundu ilikuwa ni kivuli cha ishara ya damu ya Yesu. Amen. Kilichomponya Rahabu na ukahaba wake ni damu, ambapo kwenye Agano Jipya imefunuliwa halisi kupitia kwa Yesu Kristo, kwa sababu Yesu alikuwa hajadhihirishwa. Kwa nini kumwambia kamba nyeusi? Zote.
Kwa nini kumwambia funga kamba nyeusi au kamba nyeupe au ya bluu? Kwa nini nyekundu? Bwana asifiwe. Ninaomba wewe kama kahaba Rahabu. Amen. Okoa familia yako. Umeshapata elimu hii. Manake hawakutaka wao kumpa ufafanuzi zaidi juu ya kamba. Kamba alikuwa nayo, walikuwa nayo wale wapelelezi, sio jamani? Kwani alisema bwana katafute kamba nyekundu? Haya, akasema chukua kamba hii ifunge. Amen. Amen. Umepewa damu na Yesu. Damu hiyo wewe ndio mjumbe wa agano la damu ya Yesu Kristo, agano jipya. Wewe ndio wa kuokoa kizazi chako. Amina. Kupitia hiyo damu, baba yako, mama yako, wote wewe ndio utakuwa ndio mkombozi wao hapa. Sisi ni mabati marefu sana, si ya msauzi ya nini, si tunachoangalia ni nini? Kamba nyekundu. Kumbuka wana wa Israeli wakati wanatolewa Misri waliambiwaje? Mtainyunyiza hii damu kwenye nini? Kwenye mimo ya milango na vizingiti vya milango, kwa sababu nitapita usiku ili kuwatandika wa Misri. Amen. Nikikuta nyumba ina damu siharibu. Hata yule mharibu atakapopita na usiku wakati na mimi napita kufanya operation yangu, nitamzuia nyumba yote yenye damu asifanyaje? Asiguse. Kwa hata kama kuna Misri alisikia ile speech ya Musa wakati anaongea na wana wa Israeli, naye akaenda kuchinja ng'ombe wake, akachukua ile damu akainyunyiza, kisha si damu, akainyunyiza tu mwenyewe kwenye mlango wake, naye atulie ndani. Maana kama si wengine wanaposikia, jamani mtoto wangu wa kwanza amekufa, mwingine jamani mtoto wangu wa kwanza amekufa, huku kwake kapona. Bwana asifiwe. Wewe sasa ndio umepewa dhamana ya kutumia hiyo damu, my friend. Lakini sasa inakuja maarifa sasa, maarifa. Ndugu zako watakufa, baba yako atakufa, ndugu zako watakufa, lakini hiyo damu unayo, bora ibidi ufanyaje? Uinyunyize tu uokoe ndugu zako. Unanielewa? Vile vyanzo vishughulikie kwa damu, tumia damu. Amina. Damu itakwenda kushughulikia vile vyanzo. Simuona Mungu alichokifanya hapa. Si Mungu amemwanza na mfano kwanza, ili somo uweze kuelewa vizuri. Si tumeita damu au sikuona kilichotokea? Kaitumie damu. Na yule kainyunyize. Amen. Kainyunyize na wewe. Wewe mwenyewe yule alikuwa ni kahaba. From there hakuwa kahaba tena. Historia ilifanyaje? Simama. Na wewe sijui unateswa na nini, sijui. Sijui. Tumia damu. Shika sadaka yako. Kwa fungu la 10 sogea mbele. Naomba uwe na imani na damu. Amen. Weka imani kwenye damu. Rahabu aliokoa ndugu zake kwa kamba aliyopewa. Wewe umepewa damu ya Yesu. Amen. Tumia damu. Nyunyiza kwenye familia yako, nyunyiza kwenye ndoa yako, nyunyiza kwa watoto wako. Amen. Atakapoiona damu ya mharibu ataharibu. Na damu ikatumika kuharibu kila chanzo cha matatizo. Amina. Chanzo chochote kikaharibiwa kupitia damu ya agano ya Mwana Kondoo. Yule alipewa kamba, wewe umepewa damu. Tumia hiyo. Utaokoa ndugu zako, utaokoa uzao wako, damu. Rahabu tu mwenyewe aliokoa wazazi wake, hawaelewi kinachoendelea. Lakini Rahabu aliokoa. Sema jamani, na damu ile thamani, damu yenye nguvu, damu iliyo bora kuliko damu nyingine za mafahali. Maarifa, narudia jamani, tutumie maarifa. Maarifa. Upo? Mama, tumia damu. Haijalishi uko kwenye kizingiti gani, maadamu uwe na imani juu ya Yesu. Ni Rahabu kwenye ukahaba, lakini ana imani. Mungu ikabidi atume wapelelezi Imani aliyonayo ikamtoa kwenye ukahaba. From there kuwa kahaba tena. Historia ilibadilika. Weka imani kwa Yesu. Iko siku huu maskini huu utatoka. Iko siku haya madeni haya nitatoka. Iko siku haya magonjwa yanayonisumbua nitatoka. Weka imani. Tumia damu.